Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Na michezo dakika 90 zimekamilika, Simba akipata ushindi dakika ya mwisho kabisa ya mchezo kupitia kwa Meddie Kagere akitokea bench na goli lake. Mchezo ambao ulikuwa na tension kubwa kwa mashabiki, viongozi na wanachama wa Simba, lakini points tatu ndio muhimu. Mzinga ni mpira ambao Simba hawajauzoea sana kuucheza, lakini at the end of the day wamepata points tatu. Ibrahim Ajibu Migomba hakika amebadilisha mchezo kwenye kipindi cha pili.
Exactly, na Jose Mourinho aliwahi kusema kuwa timu bora ni ile ambayo ikicheza vizuri inapata matokeo na wala isipocheza vizuri inapata matokeo. No Simba, of course kwa performance ya general, kwa kuwapima na wapinzani wao, bado Simba walikuwa bora, lakini kwa mazoea ya Simba na namna ambavyo amekuwa akitengeneza nafasi na kupata magoli tofauti na tulivyoiona, imestruggle sana kwa muda mrefu kwenye mchezo na Namungo ilikuwa tayari kama ameshaizoea Simba, wanajaribu kupishana nao, lakini kadi nyekundu ikaonekana kuathiri kwa namna moja au nyingine mipango ya mwalimu kujaribu kufanya sabu zake pia kama hazikwenda ku work out, hazikwenda kumjibu mwalimu wa Namungo na kuwafanya Simba waendelee kuwa bora katika mchezo mpaka walipoenda kutengeneza nafasi hiyo ya mwisho dakika ya mwisho kabisa na kufanikiwa kupata ushindi. Lakini kuhusu Ibrahim Ajibu ambao umezungumzia, ni mchezaji ambaye alipoingia inaonekana mwenyewe anafahamu uhitaji wa club. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kukaa nje na kustudy situation ambayo inaendelea ndani, anaweza kusoma wapinzani namna gani ambavyo wanacheza na nini akaongeza ndani. Muda mwingi ambavyo tulimuona akiwa yuko ndani alitengeneza clear chance moja ambayo ilikwenda kwa ingekuwa assist kama angeweza kuitumia vizuri Mohamed Hussein. Nafasi ya wazi kabisa alitengeneza, lakini hata goli pia alitengeneza yeye. Yeye ndo amempa Mohamed Hussein ule, maanake ni mpango ambao ameutengeneza na Mohamed Hussein kabla ya kupiga cross kwenda kwa Meddie Kagere. Kwa hiyo Ibrahim Ajibu kwa namba amekuwa bora, lakini hata aina ya uchezaji ambao ameingia alikuwa anaonekana kuwa individual zaidi.
Ndio.
Ndio anamuona na drive mipira, anajaribu kuwapita walinzi wa Namungo ili kutafuta mazingira mazuri ya kutengeneza nafasi, lakini walikuwa wanamfanyia madhambi, wakawa wanapata mipira ya kutengwa ambao tunaita ameenda kutengeneza hatari katika final third. Kwa hiyo kurejea kwake imekuwa ni jambo zuri sana kwa mashabiki wa Simba na mustakabali wa club kwa ujumla wake.
Naam, tukiangalia kwa upande wa Namungo, kadi nyekundu alionyeshwa Abdulaziz Makame Jafari haina utata hata kidogo. Ni mchezo ambao hauruhusiwi kwenye mpira wa miguu kuingia na tako ya miguu miwili, angeweza kumvunja Shomari.
Kuna shabiki mmoja akasemaje, ilikuwa red card kama sheria ingeruhusu na viboko 12. Of course haikuwa ni faulo mbaya sana, mbaya sana, manake ile tulikuwa tunaita zamani flying kick, unakwenda kumvunja mtu. Kwa hiyo ni kitu kibaya. Makame mwenyewe alipaniki baadaye baada ya kupewa kadi, lakini kwa kitendo ambacho alikifanya si kitendo cha kishujaa wala si kitendo cha kujisifia. Ni kitu kibaya na ni kitu ambacho hakifai katika mpira. Mimi niseme tu kwamba Makame inabidi ajifunze kwa kutoka wenzie, wanafanya nini, wanacheza vipi mpira uwanjani. Of course hii ilikuwa ni mechi kubwa ambayo ina tension kubwa. Of course Simba ni timu kubwa amecheza nayo, lakini hakupaswa kucheza katika haikuwa ordinary foul, ilikuwa ni foul ambayo extraordinary.
Extraordinary. Sababu kama si ordinary hiyo ni extraordinary.
Extraordinary. Kwa hiyo ni kitu kibaya kusema kweli, lakini kama mchezaji bado Makame ni mchezaji ambaye bado ni umri mdogo, anaendelea kujifunza, apunguze munkari uwanjani. Maana yeye anakuwa na munkari uwanjani haswa timu yake inapocheza. Kwa hiyo alivyokuwa Yanga alikuwa hivyo, kaenda Polisi alikuwa hivyo, kaja Namungo yuko hivyo. Kwa hiyo anatakiwa abadiliki sasa ili aweze kuwa mmoja wa wachezaji vijana wenye talent. Yeye ana talent, mimi namkubali. Namkubali ana talent, ana uwezo mkubwa uwanjani wa kucheza, lakini ana panic haraka. Kwa hiyo akiondoa hiyo tabia, maana yake atakuwa ni mmoja wa wachezaji bora katika Tanzania hapa, na unamjua yeye ni kiungo, anacheza vizuri, anacheza nyuma pale, anacheza pembeni. Kwa hiyo ni mtu ambaye anahitaji psychologist wa kuweza kumtuliza na kuweza kuwa mmoja wa wachezaji bora katika hapa nchini.
Kwa kuongezea hapo hapo kwa Abdulaziz Makame.
Ndio.
Hii ni kadi yake ya 4 anapata msimu huu. Mchezo dhidi ya Geita alipata kadi ya njano, mchezo dhidi ya Kagera Sugar alipata kadi ya njano, mchezo dhidi ya Azam FC alipata kadi ya njano. Mchezo uliofuata dhidi ya KMC hakucheza kwa sababu ya kuwa na kadi tatu za njano. Leo amepata nafasi nyingine, ameanza kwenye hii mechi dhidi ya Simba na kula na kadi nyekundu nyingine. So unaweza kuona Makame amekuwa ni mchezaji wa aina gani. Yaani nguvu sana, lakini pia maarifa yamekuwa yakipungua kwenye aina ya maamuzi ambayo anayafanya. Kwa hiyo amekuwa na trending ya kupata kadi, ila hii ya leo ndio imekuwa nyekundu moja kwa moja.
Okay, salama. Kwenye kipindi cha pili Mwalimu Hemedi Morocco alifanya substitution, alifanya mabadiliko kumwingiza Reliant Lusajo, Obrey Chola Chirwa na Bigirimana Blaise. Ililipa ama mpango huu ulivurugwa na ile kadi nyekundu?
Mpango kwanza ulikuwa ni kwenda kutengeneza mazingira ya kwenda kupata angalau chance ambazo awali wakati unakwenda mapumziko Namungo walikuwa na on target moja. So ilikuwa ni kutaenda kutengeneza mazingira ya kupata magoli au kutengeneza nafasi. Uwezo wa Chirwa ulikuwa unamnyima uhuru, kuna muda Mohamed Hussein ulikuwa unawanyima uhuru kina Joash Onyango, uwepo wa Bigirimana Blaise. Wakawa wamegawana nafasi, kwa maana mimi nitakaa kona hii, utakaa kona hii. Hawa waache wakapande juu, wakichelewa kurudi sisi tunaenda kushambulia. Wakafanikiwa kutengeneza mashuti. Wakapiga shuti moja on target, lakini mengine manne yakawa yameenda nje ya lango. Hiyo plani ya kwenda kutafuta mashuti ambayo yanakuelekea kwa lango la Simba ilifanikiwa, lakini plani ilikuja kubackfire. Kadi nyekundu, umefanya mabadiliko, umeingiza hao wachezaji. Na muda mwingi walikuwa wanakaa kwenye nusu yao. Unamuona Lusajo yuko hapo, unamuona Chirwa yuko hapo. Wakawa wanahitaji umbali mrefu kwenda kufanya maamuzi, kwa maana akipata mpira ili kuanzisha shambulizi ilikuwa inahitaji kukokota mpira kutoka katikati ya uwanja kwenda kutazama lango la Simba, kiasi ambacho Simba tayari walikuwa wanarudi. Kwa hiyo plani ikashindwa kuweka out, ila walichokuwa wamefanikiwa ni ku maintain status yao kwamba tunaweza kumaliza dakika 90 bila kufungwa, lakini kwa bahati mbaya ndipo ambapo akaja kufungwa katika mazingira kama haya set pieces, kutokana pia na aina ya mabadiliko ambayo Simba aliyafanya, lakini pia na pressure ambayo Simba walikuwa wanawapelekea Namungo. Unajaribu kuangalia kipindi cha kwanza umiliki wa mpira ulikuwa ni tofauti ya 1%, lakini kipindi cha pili Simba alikaa sana na mpira. So tafsiri yake ni kwamba Simba miliki mpira kiasi ambacho kuwanyima hata wao wenyewe uhuru na utulivu. Mzinga alikuwa anazungumza hapa mazingira ya David Ndama Falcao Molinga, kwa maana ya alikuwa anasimama mbele bila kupata huduma. Chiro unamuona anashuka chini, Lusajo unamuona anashuka chini kuja kutengeneza mazingira ya wao wapate mpira, lakini Molinga alikuwa hafanyi hivyo. So jitihada zao zimeshindana na Kudra, leo wameweza kufungwa na kushindwa kutengeneza mazingira kuondoka angalau na suluhu katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kwa upande wa Simba unaweza ukatoa tathmini gani? Kocha Itimana naye amefanya sabu, of course tumemgusia Ibrahim Ajib, lakini wapo wachezaji wengine ambao waliingia kwenye kipindi cha pili na akiwemo Duncan Nyoni pia.
Ya Nyoni alionekana kutaka kucheza zaidi pembeni, kwa maana ya sio akipata mpira kati kuingia ndani. Muda mwingi namuona alikuwa kwa pembeni na akijaribu kupiga cross. Cross ni mchezo ambao kwa Simba tunaona kama vile alikuwa na struggle. Mpira mingi ambao Bocco alikuwa anapelekewa alikuwa anarudi kuelekea nje. Mipira mingi ambayo alikuwa anaipata Kibu Dennis alikuwa anaipiga kuelekea nje. Kwa hiyo kwa mazingira ya sababu iliyofanyika ilikuwa imelenga kutoa aina wachezaji wale wale ambao kariba yao wanafanana, lakini katika mlengo tofauti. Ametoka Morrison ambaye ana kasi, alikuwa anacheza pembeni, alikuwa anaingia ndani, ameingia Duncan Nyoni, ametoka John Bocco katika eneo la kushambulia akaingia Meddie Kagere. So unaona utofauti ambao ameonyesha Medi. Hii ni mara ya pili anafanya hivi kwenye ligi kuu. Na dhidi ya Dodoma Jiji alifunga goli dakika hivyo za jioni, mazingira kama haya. Hii ni mechi yake ya pili nyingine, anaingia kutokea bench, ana score na kubeba timu yake mgongoni. Kwa hiyo kwa mazingira sababu ambazo zimefanyika utaisifia sababu ya Ajibu. Ni kweli kabisa kwamba mara baada ya Ajibu kuingia ile pressure ya Simba kutaka kushambulia kwa kubutua butua ikaanza kupungua. Ajibu akawa anajaribu kupunguza nafasi na kupiga mipira katika maeneo husika. Meddie Kagere kabla hajafunga alipata nafasi ambayo alikuwa analipa mgongo goli, ikamlazimisha autulize mpira ndani ya box, ageuke. Na alivyogeuka akapiga off target. So unajiuliza pengine huyu mtu angekuwa na mchezo mzuri tangu mechi imeanza, Simba ingekuwa imetengeneza nafasi ngapi? Wamepiga mashuti 19 katika mechi ya leo. Mashuti 9 yameenda langoni. Kwa hiyo katika mazingira yote tunaweza tukasema tukaongea, lakini pia Jonathan Nahimana alikuwa ni sehemu ya kikwazo cha Simba kushindwa kupata magoli.
Amemjibu Mohamed Makaka, anasema ile performance.
Ya ile ni performance ambayo anakula mshahara wa halali ndani ya kikosi cha Namungo.